Crazy Rocket now available on PMBet.
Ni close match. Kwa hiyo hatuwezi tukaizungumzia.
Ah, yameishajeshaje?
Ingekuwa open match tungesema tunazungumza chochote.
Mm?
Lakini close match.
Ila Young Africans ni mna urafiki naye.
Ujamaa kumbe upo.
Ni timu ambayo inashiriki ligi kuu. Sisi timu zote tuna ukaribu nao kwa sababu wote tupo katika ligi moja. Baba yetu ni mmoja kwa maana ya Shirikisho la Soka Tanzania TFF pamoja na bodi ya ligi.
Mm.
Kwa hiyo wote tunakutana mechi ya home and away. Kwa hiyo sisi watu wote ni familia, lakini pia ukizingatia tukizungumza TRA United Sports Club tunazungumzia ni timu ya Watanzania wote, tunazungumzia ni timu ya walipa kodi wote.
Mm.
Kwa hiyo timu zote ambazo zinashiriki ligi kuu wote ni Watanzania na wote ni walipa kodi.
Ndio.
Yes, kwa hiyo ni familia.
Kwa hiyo unataka kutuambia imeshajiishaje?
Hii ni close match.
Kweli sisi familia bwana.
Otherwise wao watangaze.
Tutajua tu.
Ah, tutajua lakini
Lakini tunajua ni kujua utajua. Kujua utajua. Lakini sasa hii ni close match.
Asia amejirudia.
Mimi sijui.
Sasa hivi sijui atamuiba nani, kwa sababu baada ile ya mara ya kwanza wakamchukua yule anayetumia mguu wa kushoto, kwa sababu siku ile alikuwa sumu sana. Sasa sijajua hii hapa nani alikuwa sumu na nani atakayeibwa kutoka upande huu kuelekea huu hapa, lakini yote inawezekana.
Nani anaondoka? Sawa, Christina, kutoka Tabora United mpaka TRA. Imekuwaje hapa?
Mi kwanza kusema ukweli namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila kitu ambacho kipo. Unapoamka asubuhi, umeamka salama, unaendelea kutimiza majukumu yako, tunasema asante Mwenyezi Mungu.
Mm.
Kwa hiyo ni kitu kikubwa na ni kitu kizuri. Tunaweza tukasema kwamba mvinyo ni ule ule ila chupa imebadilika.
Mm.
Yaani chupa mwanzo ilikuwa ni chupa Tabora United. Sasa hivi imebadilika kuwa TRA United. Lakini ule ushindani na ubora ambao upo uko vile vile.
Mm.
Yaani zile dozi, pasi makadirio, pasi risiti, pasi kodi,
We bwana we.
yani kila kitu kipo vile vile, yani hakuna ambacho kimebadilika.
Ray, unayasikia hayo?
Kwa hiyo ni swala la kumshukuru Mwenyezi Mungu na ninaamini na tunashukuru kwa sababu Watanzania wameipokea vizuri sana TRA United Sports Club.
Mm.
Yaani wameipokea kwa mikono miwili na wamekuwa proud kwa sababu ni timu yao. Na tukisema TRA kama ambavyo nimezungumza mara ya kwanza, United Sports Club ni timu ya Watanzania wote na ni timu ya walipa kodi wote. Kwa hiyo kila Mtanzania ameipokea kwa mikono miwili, na mimi kila siku watu wananipigia simu wanasema, madam, tunatamani TRA ichukue ubingwa, na mimi nawaambia tutabeba. Yaani hakuna, yani kwa sababu ni timu ya Watanzania wote, ni timu ya walipa kodi wote, tunawaahidi tutafanya vizuri. Yaani kile ambacho nyinyi mnatamani kuona TRA ifanye, basi ndio kitu ambacho sisi tutakwenda kukifanya. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kazi inakwenda vizuri. Tumeanza msimu vizuri japo hatujapata ushindi. Tumeanza kwa sare ya michezo miwili kwa maana dhidi ya Dodoma, sare ya 2-2, lakini pia Dodoma, I mean Pamba Jiji tukatoka sare pacha ya kutokufungana.
Mm.
Na ligi kwenye mapumziko sasa hivi tunapisha kalenda ya FIFA. Timu iko hapa Dar es Salaam inaendelea na maandalizi kwa ajili ya kujiandaa sasa na michezo mingine ambayo iko mbele yetu. Tuna mechi tarehe 22 na Mashujaa, tuna mechi tarehe 30 dhidi ya Simba Sports Club.
Mashujaa.
Kwa hiyo maandalizi yanakwenda vizuri na sisi tunaamini TRA tunakwenda kuanza ligi mechi dhidi ya Mashujaa.
Christina, umetoka kuzungumza hapo ratiba ya mechi zenu. Mmeanza na Dodoma, mmecheza na Pamba na zote mmetoka sare. Sasa hivi na alama 2 mpaka sasa kwenye ligi.
Yeah, kwenye michezo miwili.
Lakini ukiangalia mechi ambazo zinafuata, mna Mashujaa ambaye yuko juu yenu na pointi 4, mtakutana na Simba ambaye ana pointi 6, lakini mnakuja kukutana na Singida ambaye naye amejikusanyia alama za kutosha.
Sawa. Hakuna shida.
Mnatoka kwenye mechi ambazo inawezekana kwenye tathmini ya awali inasema okay, hizi at least tulikuwa tunaweza kushinda. Mnaenda kukutana na mifupa migumu.
Kwenye mpira hakuna mechi za at least.
Lakini ukiangalia kwenye mzani,
Mimi sasa ndo nakwambia, sio kwenye mzani, mimi ndo nakwambia. Yaani kwenye subiri, kwenye mpira
ngoja nikuulize swali.
Yaani kwenye mpira hakuna huyu namuweza, huyu atanisumbua.
hakuna, yani hakuna kabisa hicho kitu. Yaani hata usijidanganye ukasema kwamba nikicheza na Namungo nitashinda, ila nikicheza na Simba nitafungwa au nitasare, au nikicheza na Mashujaa nitashinda, nikicheza hapana.
Swali jepesi. Swali. Unataka Christina anataka kuniambia?
Unaweza ukapoteza na Mashujaa ukashinda mechi dhidi ya Simba.
Ndo nakuuliza swali jepesi.
Kwa hiyo kwenye mpira hakuna hicho ambacho nataka kuzungumza.
Swali jepesi. Maandalizi, yani mentality na maandalizi ambayo mnafanya mnapokutana na Dodoma Jiji na pressure ambayo ipo ndio yale yale ambayo yanatokea mkiwa mnakutana na Simba.
Kwani Simba anacheza ligi ipi?
Na ukicheza na Simba unapata alama ngapi?
3.
Na nikicheza na Mashujaa napata alama ngapi?
Lakini ukija kwenye qualities,
Yaani kwa nini sasa niwe na pressure ya mechi moja afu mechi hii nisiwe na pressure nayo? Unajua watu sisi tunashindwa kuelewa. Umeelewa eh? Huwa tunaamini zaidi kwamba timu huwa inajiandaa sana kwenye mechi ya Simba na Yanga. Mechi nyingine timu haijiandai.
Sio ijiandae, kuna utofauti wa maandalizi.
Hapana. Utofauti unakuweje? Ndio maana narudia kukwambia kauli yangu ya mwanzo kwamba kwenye mpira my dear, hakuna timu ndogo wala hakuna huyu ni mkongo wa ligi wala huyu nini. Hakunaga hicho kitu.
Ila tunakubaliana kwamba sio vilabu vyote vinafanana quality ya wachezaji.
Yani sasa, yani nisikilize nikwambie, mpira ni mpira my dear. Yaani mpira ni dakika 90 pale uwanjani pale. Ushanielewa?
Ndio.
Hivi kuna mtu aliamini kama nani angeenda kusare kule Mbeya? Kuna watu walikuwa wamewaza kufikiria hicho kitu?
Unazungumzia mechi ya Young Africa na Mbeya City?
Yaani nazungumzia hicho kitu. Kuna mtu aliwahi kuwaza hicho kitu?
Okay.
Kwa hiyo unapokwenda kwenye mechi, unapofanya maandalizi ya mechi, sisi kwetu TRA hatuandai mechi hii pakeji yake itakuwa hii na mechi hii pakeji yake itakuwa hii. Unaweza ukaiandalia pakeji kubwa hiyo mechi unayodhania wewe ukaenda kupoteza.
Kwa hiyo hamkuwahi kumiliki pressure yoyote ile kusema tunaenda kucheza na Simba, si Young Africa.
Kwenye mpira kila mechi ni fainali. Yaani umecheza, umeona tumeanza mechi na Dodoma. Ile ni kama fainali. Kwa sababu nikipoteza mechi na Dodoma nimeshapunguza point. Nikienda kucheza eti nipambane nipoteze mechi na Mashujaa, ni delay mechi ya Mashujaa, alafu mechi ya Simba ndo nikomae nipate ushindi. Nikidondosha mechi na Mashujaa, mechi ya Simba nikicheza haiongezeki pointi, inakuwa ni zile zile tatu. Otherwise ingekuwa labda nikicheza na Simba napata pointi 6. Sawa? Nikicheza na Yanga nitapata pointi 6. Basi hata maandalizi ingekuwa na delay. Kwamba yani yale ningewekeza nguvu, alafu haya ningewekeza nguvu ndogo. Kwa hiyo mimi ambacho nataka kuzungumza ni kwamba hiyo mentality watu wengi wanao. Na ndio maana hata naonaga kwa waandishi wa habari. Unakuta nikicheza na Simba mimi, watu hivi kila simu mtu utapigiwa. Umeelewa? Lakini ukicheza na Mashujaa, watu kama hakuna mechi.
Lakini hata kwenye mashabiki wenu wanapokuja kwenye Simba na mechi ya Mashujaa ni wale wale.
Hapana, sio hivyo, hapana, sio hivyo, sio hivyo, sio hivyo.
Lakini Christina
Mimi nataka nikuelekeze jambo. Umeelewa eh? Yaani sisi kwetu TRA tunaamini kwamba mechi yoyote ni fainali. Hatuna mechi nyepesi ya kusema kwamba jamani wanangu mechi hii tutunzeni nguvu kwa ajili ya mechi fulani. Hiyo sisi kwetu hatuna. Sijui kwa timu nyingine. Ila kwetu sisi hakuna. Sisi tunachokiamini ni kwamba tukipoteza mechi na Mashujaa hatuna nyongeza ya pointi nyingine. Ile ndio ishaisha hivyo ujue. Ina maana katika pointi zile tunataka labda pointi 60, tumeshapoteza pointi 3 za Mashujaa, zibaki pointi 57. Hakuna extra ya kuongeza zile pointi. Kwa hiyo sisi tunamheshimu kila mpinzani ambaye tunakutana naye. Yaani mathalan tunaanza mechi na Mashujaa. Safari yetu ya ubingwa tunaanzia mechi na Mashujaa. Kwa sababu tunaamini Mashujaa katoka kushinda mechi, kacheza mechi nafikiri KMC pale kama sijakosea, alishinda, si ndio?
Kashinda.
Kwa hiyo ametoka Kigoma kaenda kushinda KMC. Sasa hivi anajiandaa kutoka Kigoma akacheze Ali Hassan Mwinyi, si ndio? Kwa hiyo huwezi ukaidharau hiyo mechi. By then Mashujaa kwa ukiangalia takwimu zake miaka miwili ambayo timu inaitwa TRA inaitwa Tabora United hajawahi kupata ushindi Ali Hassan Mwinyi. Hajawahi. Sawa? Yaani hajawahi. Kwa hiyo ile rhythm ambayo ya miaka miwili ambayo Mashujaa hajawahi kupata ushindi katika dimba la Ali Hassan Mwinyi tangia timu iko championship, atakwenda kukutana nayo tena kwenye hii mechi ambayo tunacheza tarehe 22. Kwa hiyo sisi tunaamini mechi ya Mashujaa ni mechi muhimu sana kwetu na tunaitaka.
Swali jepesi kukufunga wewe.
Sawa? Yaani tunaitaka mechi na Mashujaa, tunazitaka pointi 3. Na kwa sababu pointi zile 3 itakuwa ni safari yetu sisi ya kwenda kucheza mechi yetu dhidi ya Simba Sports Club.
Sawa Christina, tutakuja huko kwenye kuzungumzia hayo maandalizi yenu na kwa nini unapata kama una kaujeuri fulani cha kujiamini katika mchezo hiyo.
Mimi sio jeuri, yaani mimi nazungumza uhalisia.
Nitakuja, lakini kuna kitu umekizungumza mwanzoni huku tukijiandaa kwenda break. Ulisema kwamba wine ni ile ile, kilichobadilika ni chupa tu. Namna ambavyo umezungumza kwamba nyinyi mnajiandaa kila mechi kwenu ni finali, na tuliona hilo msimu ulioisha mkiwa kama Tabora United.
Ni sahihi.
Tuseme round mzunguko wa kwanza ule mkabadilisha historia pale, mkabadilisha malengo ya watu, lakini vile ambavyo mlivyokuwa ndo huyu TRA ambao tunaenda kumuona, ama kuna utofauti ambao tutaenda kuutarajia ule wa Tabora na TRA?
Nafikiri ataenda kuwa zaidi ya hapa. Ataenda kuwa zaidi ya hapa.
Yaani atakwenda kuwa zaidi ya Tabora United ile ya msimu uliopita. Yaani usiseme kwamba ile sasa TRA tunaweza tukaenda pale tukawa tunapata pointi kirahisi. Hapana. Yaani huku hata yani siku unacheza unaona hizi timu mbili ambazo zimecheza zimepata sare. Wao wenyewe wametoka. Nilikuwa nazungumza na nani, alikuwa Francis Baraza yule kocha wa Pamba, wakati tumemaliza mechi. Anasema mna timu nzuri. Yaani sisi wenyewe tulikuwa nyumbani lakini tulikuwa tunacheza ile roho yetu mkononi. Mimi mwenyewe kocha nashikilia roho yangu mkononi, TRA wasije wakaniadhibu.
We msemaji.
Ushanielewa? Hapana, nakwambia ukweli. Yaani kwa sababu baada ya mechi tunazungumza familia ya mpira.
Christina Mwagala. Sawa.
Sawa? Umeelewa? Sisi baada ya mechi huwa tunazungumza. Umeelewa sijui?
Dodoma nao walisemaje?
Kwa hiyo hata Dodoma wenyewe wala kabisa, kwa sababu wao ndio wamekuja kuchomoa. Ushanielewa?
Dakika za jioni.
Dakika za jioni kwa mkwaju wa nini? Wa penalti, si ndio? Lakini sisi tayari tulikuwa tushahesabu pointi zetu 3. Umeelewa? Kwa hiyo lazima uangalie TRA imeanzaje msimu.
Imeanza.
Katika mechi zake wamechezaje? Yaani ni TRA tulikuwa tunapambana kupata matokeo au ni mpinzani wetu ndio alikuwa anapambana apate matokeo kwetu?
Sawa, tutarejea hapo hapo kati ya nataka nifahamu kuna utofauti wowote pengine ambao tutakuja kuuona kutoka kwa TRA United ama na ule ambao tulikuwa tunaona zamani ya Tabora United. Hii ni Sports Gear, ndo kwanza tumeanza. Tupo na Christina Mwagala, semaji la walipa kodi, semaji la TRA United. Yupo hapa na Ungurumo, sikae mbali, tuwe tukaipull gear nambari 2.